Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Happy New Week. Ninawatakia mafanikio katika wiki hii ambayo tumeweza kuingia mpya kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Let me tell you like this, ladies and gentlemen. Don't expect the developments under Ruto's watch. Usitarajie maendeleo katika taifa letu la Kenya chini ya utawala wa Bwana Ruto. Hawa viongozi waliweza kuingia mamlakani kuiba tupu, wizi tupu wa hela. And maybe kitu ambacho kiliweza kumfanya akaondoa Rigathi Gachagua, alishuku kwamba hapa mbeleni huenda Rigathi Gachagua akaropokwa akasema dili zote, siri zote za serikali. Kama sasa hivi ndiye ameanza kumwaga mtama. What about wangefika 2027, 2032? Rigathi anaweza akaachilia kila kitu. So ninakueleza kwamba under President Ruto's watch usitarajie maendeleo kamwe. Ninazungumza nini wapenzi watazamaji? Mkaguzi wa hesabu za serikali mwenye anaitwa Nancy Gathungu ameweza kutangaza kwamba Central Bank of Kenya is a crime scene. Ni mahala ambapo wizi umeweza kujaa. Benki Kuu ya Kenya ni mahala ambapo wizi umejaa. Ninamaanisha nini wapenzi watazamaji? Ninataka niweze kujieleza ndiposa muelewe kitu ambacho ninamaanisha. Nancy Gathungu ameeleza kwamba Benki Kuu ya Kenya ni mahala ambapo wizi umeweza kujaa. Nancy Gathungu, Auditor General, mkaguzi wa hesabu za serikali, ameweza kutupilia mbali na kutangaza wizi katika kandarasi ambayo iliweza kupeanwa kuelekea kwa kampuni kutoka upande wa Ujerumani, kampuni ya kuchapisha pesa mpya, noti za Kenya, mahala ambapo Nancy Gathungu ameweza kusema kwamba kuna wizi hapo katikati. Nataka nikusomee hiyo statement. Auditor General Nancy Gathungu flags CBK for irregularities in the 14.5 billion tender awarded to Germany firm Giesecke Currency Technology for printing new current currency notes. Nasikia Nancy Gathungu ameweza kusema kwamba kuna kandarasi ambayo Benki Kuu ya Kenya, Central Bank of Kenya, iliweza kupeana kuelekea kwa kampuni ya kuchapisha na kuunda pesa kutoka upande wa Ujerumani, kandarasi ya shilingi bilioni 14.5, mahala ambapo hapo ndani Nancy Gathungu ameweza kusema eti kwamba kuna wizi, there is irregularities. What is irregularities? Wizi. Hata kwa exam, hata kwa mitihani ya kitaifa, irregularities ni wizi wa mitihani, mahala ambapo wanafunzi wanaibiana mitihani ya kitaifa kama vile KCSE, KCPE, ama walimu wanasaidia wanafunzi kuiba mitihani. That is irregularities. Kipindi ambapo Nancy Gathungu anatuambia kwamba kuna irregularities upande wa Central Bank of Kenya katika kandarasi ambao waliweza kupeana ni wizi. Aidha waliweza kuweka pesa nyingi za uchapishaji ili serikali iweze kupata zake. Kumbuka kwamba kitu ambacho nimeweza kugundua kwa hii serikali, unakuta kwamba kandarasi inapeanwa alafu the tender amount is exaggerated. Yaani unakuta kwamba kama kampuni fulani imeweza kupewa kandarasi inaitisha 3 billion. Watu fulani wanasema kwamba itisha 5 billion, hizo 2 billion za juu mtupe. Huo ndio wizi. So ni kitu gani ambacho kimemfanya Nancy Gathungu, mkaguzi wa hesabu za serikali, kutupilia mbali na kuchapisha kwamba kuna wizi ambao unaendelea ndani ya Benki Kuu ya Kenya katika kandarasi ambayo waliweza kupeana. Okay, kabla hatujaweza kuingia hapo, mwaka huu, mwanzoni wa mwaka huu, William Ruto aliweza kutangaza kwa serikali yake kwamba wameweza kupeana kandarasi kuelekea kwa kampuni kutoka upande wa Ujerumani iweze kuchapisha noti mpya za pesa za Kenya. Unaona hizi noti ambazo tuko nazo, wanataka kuchapisha mpya, walete mpya, hizi ambazo tunatumia wazitupe. Ni kitu gani ambacho kimeweza kumfanya William Ruto anataka kuchapisha pesa mpya kipindi ambapo Kenya iliweza kuchapisha pesa mpya 2020 na sasa hivi ni 2024? Pesa hazijaweza kuzeeka, hazijaweza kudumu. At least Uhuru Kenyatta aliweza kuleta pesa mpya, noti mpya baada ya miaka kadhaa, baada ya miaka kadhaa. Lakini sasa William Ruto yeye amekuja amechapisha zingine siku chache tu baada ya Uhuru Kenyatta kuchapisha hizi mpya ambazo tunatumia sasa hivi. At least Uhuru Kenyatta aliweza kueleza kwamba kitu ambacho kimefanya ameona abadilishe pesa. Number one, anataka kutoa picha za maraisi, aweke nembo za ile minyama ambayo ama those things ambazo Kenya inajivunia kama vile ndovu, kama vile yani wanyama, the big five animals ambazo Kenya inajivunia. Vile vile Uhuru Kenyatta akaweza kupeana sababu kama vile alisema kwamba kuna pesa feki ambazo zimeweza kuenea kwenye soko. Kwa hivyo akaleta pesa mpya ambazo zitakuwa ni vigumu kwa wale ambao wanafanya money laundering kuweza kuchapisha hizo pesa. Lakini President Ruto hajaweza kutuambia sababu ambayo imeweza kufanya anataka kuchapisha pesa mpya. Na hizo pesa aliweza kupeana kandarasi ya 14.5 billion kuelekea kwa kampuni kutoka upande wa Germany ambayo inaitwa Giesecke Farm iweze kuchapisha hela hizo mpya. Lakini Uhuru Kenyatta kipindi ambapo aliweza kufanya ama aliweza kuleta pesa mpya the year 2020, aliweza kupeana hiyo kandarasi kuelekea kwa kampuni kutoka upande wa British, na hii kampuni iliweza kupewa kandarasi ya shilingi bilioni 11.1 iweze kuchapisha hela za Kenya. Hizo taarifa ziko kwenye public domain, mnaweza mkaangalia. Uhuru Kenyatta aliweza kupeana kandarasi ya 11.1 billion. William Ruto ameweza kupeana kandarasi ya 14.5 billion kuchapisha pesa mpya. Wizi peke yake. Uhuru akatumia 11, William Ruto anataka kutumia 14.5. 3.4 billion zinaenda wapi? And that is why Nancy Gathungu ameweza kutupilia mbali hii kandarasi ambayo iliweza kupeanwa kuelekea upande wa Ujerumani, kwa kile ambacho ameweza kusema kuna wizi hapa katikati, irregularities. That is reason number one. Reason number two ambayo imeweza kufanya Nancy Gathungu akatupilia mbali hii ripoti, yani akatupilia mbali hii kandarasi ambayo Ujerumani iliweza kupewa kuchapisha pesa mpya za Kenya. The report reveals that CBK failed to follow the required procurement regularities by not appointing a special committee as mandated under the Public Procurement and Asset Disposal Regulation of 2020. Na nielewa wapenzi watazamaji. CBK Governor Kamau Thugge admitted that the procurement was conducted under the approval of the National Security Council and the cabinet cited risks of currency shortage, particularly of 1,000 notes, but the absence of the special committee raises concerns about potential insider dealings and collusions. So ladies and gentlemen, unasikia serikali hii iliweza kusema eti kwamba sababu ambayo iliweza kuwafanya wao kuchapisha pesa mpya eti kwamba pesa zitapungua. Uhuru Kenyatta aliweza kuchapisha pesa mpya akisema kwamba kuna watu ambao wameanza kuleta notes fake, na aliweza kusema kwamba ni heri tuweze kuchapisha tujivunie yale mali ambayo Kenya iko nayo kama vile wanyama. Lakini William Ruto anasema eti kwamba kuna upungufu wa hela katika taifa letu. Sababu ya pili ambayo imeweza kufanya Nancy Gathungu, mkaguzi wa hesabu za serikali, kutupilia mbali hii kandarasi, anasema hivi: kabla ya pesa hizi kuweza kuchapishwa, kuna kamati ambayo ilikuwa inapaswa kuweza kuundwa ipige hesabu ya pesa ambazo zinahitajika kuweza kupeana kandarasi kuelekea kwa kampuni ya Germany. So anasema kwamba hii 14 billion anaishuku kamati ingeundwa. Hii kamati kazi yao moja ni kuangalia pesa ambazo zinahitajika. Hii kamati namba 2 wangefanya kitu ambacho kinaitwa public participation, kuwashirikisha wananchi, kuwauliza maoni yao. Je, nyinyi mnataka tuweze kuleta noti mpya ama je, nyinyi hamtaki? Serikali hii mambo ambayo yanahusu national security hawataki kufanya public participation. Mambo ambayo hayatuhusu ndio wanafanya public participation, kama vile kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Je, wewe uliweza kuulizwa iwapo Kenya inahitaji kuweza kuchapisha pesa mpya? Mimi sikuweza kuulizwa. Nikikumbuka 2020, kipindi ambapo nilikuwa nafanya kazi kwenye kituo fulani kabla hatujaweza kufutwa kipindi cha corona, Uhuru Kenyatta aliweza kuleta tofauti tano za noti za Kenya. Akawaambia Wakenya, toeni maoni, ni pesa gani ambayo mnaona itakuwa yenye mnapenda. Wakenya wakafanya public participation, wakasema kwamba tunaona hii noti ni mzuri, hii hapana. So wakachagua hizi notes ambazo tunatumia sasa hivi. William Ruto has not done that public participation. Hakuunda kamati ya kufanya hayo, hakuunda kamati ya kuchunguza hii kandarasi itachukua pesa ngapi. So yeye ameweza kupeana kandarasi ya 14.5 billion. Uhuru Kenyatta aliweza kutumia kandarasi ama aliweza kupeana kandarasi ya 11.1 billion. 3.4 billion zinaenda wapi? Zimeibwa. Zimeibwa, hizo zitaibwa. Mimi naona watu wameanza kuunda pesa za kampeni za mwaka 2027 kwa sababu wamegundua kwamba sisi Wakenya ni wajinga, tunapewa kitu kidogo tunawapigia kura. Wanachapisha pesa za nini sasa hivi? Wakenya hatujaanza kusema eti kwamba hizi pesa zimetuchokesha. Surely. Na kitu ambacho kimeweza kunishangaza, ladies and gentlemen, katika hizi pesa mpya ambazo wanataka kuchapisha, wanataka kuongeza signature sahihi ya katibu mkuu wa Wizara ya Fedha mwenye anaitwa nani huyu? Anaitwa Chris Kiptoo. Of course, katika sarafu za Kenya hizi notes ambazo tunatumia, unajua ni venye sina hiyo noti hapa saizi. Katika hizi noti ambazo tunatumia, signature ambayo iko pale ni ya Central Bank of Kenya manager. At least Central Bank of Kenya governor Kamau Thugge, signature yake ikikuwa pale hamna tatizo. Why wanataka kuweza kuweka signature ya Principal Secretary of Treasury Chris Kiptoo? Mbona serikali inataka kuongeza signature sahihi yake Chris Kiptoo pale? Kuna ukora hapa. Mimi naona kwamba wanaweza wakachapisha pesa za kampeni. And ladies and gentlemen, mimi naona hapa wataenda kuchapisha pesa zikuwe pesa nyingi ni supply, alafu pesa yetu ya Kenya iweze kukosa value, kama vile Uganda, kama vile Zimbabwe. Pesa ziko nyingi ni supply, lakini haina value. I'm seeing security reasons hapa.
zitaenda kutendeka. Tutachapisha pesa nyingi alafu ziweze kuharibu sarafu yetu. Uko na shilingi 1000 unanunua mkate. Uko na shilingi 1000 haiwezi kukusaidia kufanyia kitu. So Nancy Gathungu ameweza kutupilia mbali hii tenda kwa kile ambacho ameweza kusema there is irregularities. Anashuku hii kandarasi ya 14.5 billion kwa sababu Uhuru Kenyatta aliweza kutumia 11.1 billion. William Ruto anataka kutumia 14.5 billion. Hii 3.4 billion inaenda wapi? Irregularities. I don't know what is your take. Ninaomba uweze kunipea mawazo yako. Je, unaona ni wakati mzuri Kenya tuweze kupata pesa mpya? Na je, unaona ni sawa sahihi ya Chris Kiptoo, Principal Secretary wa Treasury, kuweza kukuweko pale? Na je, unaona ni madhara gani ambayo yatakuwepo kipindi ambapo serikali inataka kuchapisha pesa? Na je, kuna wizi ambao unataka kutendeka hapa? See you in the next video. Majina yangu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Please like video. Please bonyeza kengele. Tupatane kwa kanda ijayo.